Tukio hili linahusisha kijana mmoja kwa jina la Salim. Kijana huyu anatoka katika familia ya kimaskini. Ingawaje Salim amesoma, hajafanikiwa kupata kazi. Kwa hivyo Salim angali anafanya kazi za shamba ili kujikimu kimaisha.
Hello sir. Habari yako?
Poa sana.
Naomba nikikusumbua kidogo, naomba univukishe ile ng'ambo ingine kwa maana naogopa kuvuka hapa.
Oh, unataka unaelekea na huku?
Eh,
Nilikuwa nimechelewa kidogo juu kuna mahali nawahi kidogo, lakini acha nikusaidie juu wewe ni msichana. Sije ukasema mwanaume alikataa kukusaidia hapa, lakini hapa si pazuri sana.
nashukuru.
Juzi kuna mtu ameanguka hapa na hapa kuna mamba wakali sana.
Eh, eh,
Manguo ndio tulipata kule chini. Aliliwa kabisa. Hizi manguo, hizi mamba za hapa zinakuanga kali sana.
eh, mm. Ai, na naogopa. Hapa tu hii mti haiwezi vunjika.
Haiwezi, hii ni ngumu sana. Hii bridge iko na miaka 10 na kutoka njengo hapo.
Eh, wai.
Hii ni ya kitambo sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Wewe utaenda poa.
Nimefika. Haya,
Alafu na mimi acha niwahi nifike mahali nilikuwa naelekea.
ni sawa.
Sawa, uwe na safari njema.
Haya, pia nawe.
Haya, asante.
Hey bro.
Yes.
Hey, siku hizi kwa unafanya kazi ya shamba bro. Na uligraduate juzi.
Mzee, achana mambo ya kugraduate.
Lakini wewe graduate na yeye ndio unafanya mambo.
Mzee, na uko na mabling bling zingine kali.
Unaona achana mabribring wewe unafanya kazi ya shamba nini bro?
Mzee, usikii ndio kazi inanilisha mzee.
Ah, lakini
Sasa hizi umeenda kukaa huko town, unaona kakitu, ona venye unatembea ukiwa.
naye nakwambia sina ka kitu.
Sasa hata niko na robot kwa nyumba mzee.
Ati probo.
Aya, si utembee kwetu mzee, kwani hujui kwetu?
Kwenye ni wapi?
Sasa niko na mashamba zangu mzee.
Ai.
Nimenunua mashamba kadhaa mzee. Hii kazi tu.
Aishia.
Ama unanidharau?
Aishia.
Lakini anyway, nilikuwa nakuchocha lakini ndio tu nimeanza shughuli za ukulima huku.
Sikudharau lakini.
Manze nione tu kama maisha itanjipa walai.
Eh bana, inafaa hivyo, inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Ni kung'ang'ana tu.
Kujituma muhimu.
Manze nilikuwa nimesahau.
Nini?
Unajua Jane, huyo huko kwa ama Masongo.
Juu unakuwa na mariba za uongo eh. Acha nisikie hii nayo.
Tulia tulia nikwambie. Manze leo nimepata naye. Huyu demu ameweza.
Jeni ule moja ule.
Huyu mmoja, huyu huku wa Masongo huyu.
Aishia. Huyo muwezi bro, muwezi.
Tusikie nikwambie, huyu demu tumepata naye. Unaona ile bridge pale hivyo?
Oh, ile huko.
Tumepatana hapo. Huko. Huko ule msee aliangukanga.
Sasa bridge imedu.
Sasa si alikuwa anashindwa kuvuka akienda hiyo side. Hata nilikuwa nashindwa mbona leo anatembea.
Oh,
Mimi nimemzoea na magari. Sasa leo nimeshangaa kumuona ati anavuka sijui kama kuna crash na huko hiyo side.
Ai, lakini sasa umemfanyia nini sasa hapo? Juu najua umwezi.
Sasa
Pia
ameniomba nimsaidie nimfikishe, nimpeleke hiyo side nyingine, hiyo ng'ambo nyingine, alafu sasa nirudi. Sasa mimi nilikuwa zangu natoka kwa shamba. Manze nakwambia ndemu ameweza.
Kuweza nao ameweza, lakini si unajua sasa uwezi msaidia.
Hata namba Oh, hata sina simu, nilikuwa nimesahau sina simu.
Namba gani? Wewe unanipima namba, huwezi.
Cheki, cheki. Lakini manzi ndemu ameweza. Lakini hapo nafuatilia mzee.
Eh, tuachie sisi.
Hapo nafuatilia, nikuachie nini?
Eh, tuachie tukaa sisi.
Kwani umenizidi na
Hey, mzuri sana Natasha, umeshindaje?
Mambo rafiki, niko poa.
Pia mimi nimeshinda poa.
Umepotea?
Ah, niko tu, ni ile tu nimeshikana, nimekuwa tuna shughuli 1 2 3.
Umeenda wapi sasa?
Nilikuwa naenda nyumbani lakini acha nikwambie kitu. Leo si Mungu ananipenda. Unakumbuka ile mto ya pale?
Hmm?
Ile mto inakuwa na mamamba ile. Nimepatana tu na kijana mwingine hapo. Alikuwa anakaa tu hivi kijana mwenye shamba hivi, alikuwa mbeba kijembe. Alikuwa anakaa tu, nikaa nilikuwa naenda kulima. Kamuomba, na ako na roho safi, akanisaidia kuvuka mto, nikavuka kwa urahisi tu, hata sijababaika. Hebu guess what?
What?
Amenivukisha mto. Yaani nimefurahia. Yaani kijana mwenyewe roho safi.
Amekubeba hivi?
Hapana, amenishika tu mkono, yani akanishika, yani nilikuwa nasikia tu vizuri.
Eh, but umependa huyo kijana.
Ai, si hivyo.
Ukiniambia hivyo umempenda.
Ai, hapana Natasha, si hivyo.
Eh, ni nini?
Ah, ni ile tu, maybe tu ni rafiki tu, kijana roho safi.
Kijana mwenye nilikuwa nakuelezea ndio huyu. Ndio Salim.
Oh, huyu hapa. Na analima tu.
Naona unaona venye anajifanya ako busy.
Unaona hata ana.
Salim,
Hataki kusikia. We Salim.
Yes.
Eh?
mbona unalima shamba ya serikali mkubwa?
Umekanywa mara ngapi na hujasikia?
Mara ngapi umeambiwa?
Ni mara mingi.
Eh?
Lakini hapa ndio nategemea kwa kila kitu.
Unaona ndio hii mto kando yako na unaendelea na kazi ya ukulima. Mbona?
Afande, hapa ndio nategemea kwa kipato chenye niko nacho.
Alafu ukionywa na serikali si inafaa usikie.
Eh? Mbona usikizi?
Sasa tumekuonya mara mingi, sasa inabidi tukuchukulia hatua wewe.
Nimeona umekuwa kichwa ngumu kijana. Eh?
Hapana.
Utafuata kupeleke ndani.
Sasa acha hapo jembe, wacha tu hapo jembe alafu ukuje.
Hapana, afande, tunaweza ongea.
Acha jembe.
Wacha hapo jembe, wacha hapo jembe ukuje. Sasa wewe tusikupate kwa hii shamba tena. Hata hiyo jembe uchukui.
Afande, tunaweza ongea. Hapa ndio nategemea.
Pana, hii shamba ni serikali.
Hapana, hii ni shamba serikali na tukiangalia kwa record zetu inaonekana last month ulionywa mara tatu haukusikia.
Ni kweli.
Tena hiyo wiki yenye imepita tulikuambia usionekane hapa na usikii tena.
Na kijana umekuwa kichwa ngumu.
Ni kweli afande. Sijakuwa kichwa ngumu
Mbona unafanya hivyo?
Na shida ni gani?
afande.
Mbona unaharibu mali ya umma hivyo?
Sisi tunaharibu mali ya umma. Mzazi wangu anategemea shamba afande.
Unaona hii shamba sasa mkilima, hii mtoni itaanza kuharibika.
Ni kweli.
Na
Unaona?
Lakini sasa hii ndio sehemu tu kidogo na ambayo tunajipa nayo.
umekatazwa.
Sasa wewe itabidi utafute pale pengine pa kulima.
Hapana.
Venye uko hivi usirudi kwa hiyo shamba tena.
Sasa afande, ukisema hivyo naenda kutafuta
Unataka
Ni saa hizi
wapi?
kubishana na serikali kijana?
uondoke.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Fanya venye
Kama unataka kubishana tutakuweka pingu, lakini tumekuambia kitu moja.
Tafadhali naomba tu mnisamee. Naomba tu mniruhusu tu.
Uachane na hiyo shamba uondoke. Tusikupate hapo tena.
tumekuambia kwa uzuri saa hii. Next time tukikupata hapa kutakuwa kuzuri kijana.
Utaenda ndani na utafungwa maisha.
Eh? Sasa sisi tunaondoka tukirudi tukupate hapa.
Sisi tunaondoka, tukirudi tusikupate. Twende mkubwa.
Afande. Afande, tunaweza ongea?
Pana hiyo maneno tumemaliza.
Na ufikirie hiyo maneno.
Unacheza.
Hii maisha imekuwa ngumu. Na mamangu ndio huyo amelazwa hospitali na hii shamba ndio at least ningetoa kipato chenye ningepata tu hapa niende nimlipie hospitali. Sasa hao na wao wamekuja wamenifukuza. Sasa hapa miaka mingi tumelima hapa. Sasa saizi ndio wameona ati hatujalipia ama ati ndio ni karibu na mto. Sina chochote cha kuwaonga, sina chochote cha kuwalipia. Nitafanya nini? Ee Mungu, unaona haya yote na ambayo napitia. Naomba ufanye tu jambo. Masomo unaona nimesoma lakini hayanisaidii. Nimefika huku mashambani. Saidie Mungu. Natoka hapa sasa niende nyumbani. Sasa naenda kufanya nini? Mamangu ndio huyo amelala. Sasa hii maisha ni ngumu. Sasa nitafanya nini? Mungu. Hii masomo yote nimesoma ni ya nini kama inisaidii? Vyeti niko nazo kwa nyumba lakini hakuna kazi, hakuna nafasi za kazi. Sasa wamenifuata mashambani mahali nafanya.
Maisha imenifika mwisho, ama nijiue tu. Mbona wewe mbona uangalii mbele? Si unaangalia mbele.
Nimeumia jamani, Mungu wangu.
Sasa kidogo tu uumia hapa.
Na ni wewe ule kijana ulinisaidia kuvuka mto.
Oh, nimekumbuka na huko hivi.
Na mbona uko hapa unaonekana mwenye mawazo?
Manze maisha si poa.
Aiyawa, pole. Ni nini?
Kuna venye maisha haiendi kwa upande wangu. Sasa si nimekuwa nikilima pale. Au maafisa wa serikali wamekuja wamenizuia kulima hapo. Wametuoni mara mingi, wametuambia tusilime hiyo shamba, iko karibu na mto. Lakini sasa hiyo shamba ndio tunategemea kwa kipato chenye naweza mlipia, at least naweza gharamia pesa ya mdogo wangu shule school fees, na pia mamangu amelazwa hospitali, pia naweza mlipia tu kodi yake ya hospitali. Lakini sasa shida tumefungiwa kulima hapo sasa, kuanzia saa hizi sitakuwa nalima hiyo shamba. Sasa hiyo ndio shida tu niko nayo, na ndio maana saa hizi niko na stress sana, hata nafikia kiwango nakata tamaa, naona hata saa zingine nijiue tu, hiyo story ishe juu maisha imenifika mwisho.
Pole sana. Ni sawa, nimeyasikia yote na nakupa pole sana. Nitaweza kuongea na baba yangu ili aone kenye ataweza kufanya. Unaomba uniwekee hapa namba yako, nikifika naweza kupigia.
Uko sure utaongea naye?
Nitaongea na yeye. Haiwezi kosa suluhisho hili jambo.
Hai. Walai.
Haiwezi kosa.
Nitashukuru tu sana. Nzinju hiyo shamba ndio tunategemea kwa kila kitu, na pia unaona mimi ndio nategemewa. Hiyo shamba ndio tu tunategemea, so ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Ni sawa, nitaweza kuongea tu na yeye. Haiwezi kosa kitu ya kufanya.
Nitashukuru tu sana. Ndio namba yangu, unaweza save Salim, hiyo ndio jina yangu.
Ni sawa Salim.
Sawa, nitashukuru.
Haya.
Poa.
Hello.
Hello dad.
Yes, my daughter.
Uko aje?
Poa.
Sasa dadi, nilikuwa naomba tu kitu moja, one favor.
Gani ya mtoto wangu?
Kuna rafiki yangu hapo kwa kijana ya Salim, anaitwa Salim.
Yes.
Alikuwa analima hapo kwa ile mto inakuanga pale chini.
Kule chini kwenye serikali ilisema watu
Kule chini kwenye serikali ilisema watu wasilime.
Hiyo mto hapo.
Then what happened?
Na serikali imekuja ikaweza kumnyang'anya shamba yake, na hiyo ndio tegemeo yao na wazazi wake. Ye ni yeye tu kijana pekee.
but of course my
Sasa
Of course, my daughter, unajua watu hawafai kulima kule.
daughter, unajua watu hawafai kulima.
nilikuwa tu naomba kaa unaweza ongea na hao watu wamrudishie shamba.
Acha niongee na waziri wa ardhi, alafu nione kama ataweza kukataza au maafisa.
Niongee nao wa ardhi.
Wow, thank you so much dad.
Okay,